Kwamba tunataka kuona yani ile maisha ya Msiri ni starehe. Tunaomba pesa, ukitunyima tunakukunjia. Tuta huyu jamaa anatunyima lakini anang'aa sana mtandaoni.
Nakunjia.
Sasa saa nyingine mtu tangaza bidhaa.
Au nimeletewa njari hapa na Madam Leila, na kunywa tu kidogo unaona ndo kila siku ndo tu.
Una jamaa tunakukunjia, tunasema huyu anatubania. Lakini sasa wengi tuna fake reality, fake future, tunataka fake life. Tunaamini kwenye mawazo fulani hivi ya uongo. Tumejijengea uongo kwamba maisha ni rahisi kiasi hicho. Msiri, mimi nimekuona wewe toka unaanza kuposti wakati unaanza maisha chumba kidogo pale mpaka sasa hivi umefika, mpaka wakati uko mwanzo pale mnaanza mambo ya tour, mnaenda kwenye tour huku na huku.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa hivi Msiri uko hapa.
Sure.
Sasa mtu akikukuta kwenye social media sasa jamaa kapata bahati mbaya.
Kumbe umefanya bidii
Kajipata kibahati mbaya, lakini mimi namjua Msiri toka.
huko na huko kabisa, yeah, sure.
Unaona, karibu miaka 10 plus unajitafuta.
For sure, for sure.
Unaona? So mtu ukikutana naye mtu anataka kukuona wewe sasa hivi, lakini mapito yako ya nyuma hataki kujua.
Nataka waje. Kuna mtu mmoja alisema hivi, unapotaka kumwangalia Diamond, hebu mkamsome Nasibu kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Yaani watu wanataka kumuona Diamond pale, lakini kumbe kuna Nasibu ambaye alimtengeneza nani?
Kabisa. Kabisa.
Diamond. Yeah, hicho sana sana.
Na watu watoka mbali. Na wala hata siku moja usikae chini ukadharau struggle ya mtu kama huyu amepita tu ganda la ndizi. Hamna ganda la ndizi.
Hamna.